Matamanio mabaya, ndio kuomba vibaya, yani ana maana ya kila, yani ndani mwao misukumo ambayo inatokea ndani yao ni kuelekea, yani ni ubaya tu, hakuna hawatendi sawasawa na asili yao, hawatendi sawasawa na asili yao.
Yeah.
Alafu kuna hili neno muvitumie, kuna neno muvitumie, muvitumie. Yakobo 4:3. Yakobo 4:3 inasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Neno muvitumie, neno muvitumie limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki tapanao. Tapanao, T for dog, A alafu P not for boy, ile P nyingine, alafu A N A O, T A P A N A O, T A P A N A O, tapanao. Neno muvitumie ni neno tapanao kwa Kigiriki. Neno la Kigiriki tapanao linamaanisha kupoteza. Lina maana ya kupoteza, kupoteza. Kupoteza. Hiyo namba 3. Unasema hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya ili muvitumie. Kwa neno lina maana ya kupoteza. Lina maana ya kupoteza. So Yakobo 4:3. Yakobo 4:3. So sasa hili neno hili fungu litaeleweka hivi. Unaweza andika hii, hiyo unaweza andika kulingana na uchambuzi wetu Yakobo 4:3. So itasomeka hivi ama itaeleweka vyema kama tukisoma hivi kwamba mwatamani vile visivyokuwa katika asili yenu, mwatamani vile visivyokuwa katika asili yenu, mwatamani vile visivyokuwa katika asili yenu, kwa sababu hayo matamanio ni mabaya. Mwatamani vile visivyokuwa katika asili yenu, kwa sababu hayo matamanio ni mabaya. In bracket, wivu, chuki, kutosamehe, makomvi na kila tendo baya. Mwatamani vile visivyokuwa katika asili yenu, kwa sababu hayo matamanio ni mabaya. Wivu, chuki, kutosamehe, makomvi na kila tendo baya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Mwatamani vile visivyokuwa katika asili yenu, kwa sababu hayo matamanio ni mabaya. In bracket, wivu, chuki, kutosamehe, makomvi na kila tendo baya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. So vitu hapa vinavyoongelewa kama vitu ni wivu, chuki, kutosamehe, matendo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. So azungumzii vitu kama hela. So unaposema muvitumie, si unaona ni kama vitu. So ni vyema neno hili lieleweke katika muktadha. Usiweke vitu kama hela. Haleluya. So tumemaliza kuandika eh? So kimsingi kabisa Yakobo alielezea kutembea katika chuki, wivu, kutosamehe na mambo kama hayo Hutoka katika tamaa ambazo hazitoki kutoka katika roho zao au asili ya mwamini. Kimsingi kabisa, Yakobo alielezea kutembea katika chuki, wivu, kutosamehe na mambo kama hayo hutoka katika tamaa ambazo hazitoki kutoka katika roho zao au asili ya mwamini. Kimsingi kabisa, Yakobo alielezea kutembea katika chuki, wivu, kutosamehe na mambo kama hayo hutoka katika tamaa ambazo hazitoki kutoka katika roho zao. Kumbuka Yakobo huyu huyu anaeleza kwamba tumesaliwa kutokana na Mungu, si ndio? So roho zetu zimesaliwa na Mungu. So chuki, tamaa, kutosamehe kunatoka katika roho zetu? No, haleluya. Sio roho zetu zinazosalisha. Kumbuka sisi ni wana wa nuru, si ndio? So katika roho zetu nuru imetawala. Haleluya. So ndani ya roho zetu hakuwezi kukatoka chuki wala kutosamehe, ugomvi na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. So Yakobo anamaanisha nini? Kwamba kutembea katika chuki, wivu, kutosamehe na mambo kama hayo hutoka katika tamaa ambazo hazitoki katika roho zao au asili ya mwamini. Asili ya mwamini ni katika Kristo ambaye aliumbwa na Mungu kutoka juu. Yakobo anaelezea kutembea katika chuki, wivu, kutosamehe na mambo kama hayo kutoka katika tamaa ambazo hazitoki kutoka katika roho zao au asili ya mwamini ambaye aliumbwa na Mungu kutoka juu. Aliumbwa na Mungu kutoka juu katika Kristo au katika ufufuo kama mwema na kamili. Tumeumbwa kutoka juu katika Kristo, unaweza sema kutoka juu au katika Kristo, ama unaweza kusema tumesaliwa katika ufufuo wa Kristo kama mwema na kamili. So mwamini amesaliwa kama mwema na ama kamili. Mwema na kamili. Mwamini ni mwema na kamili. So anapokuwa anasalisha chuki, vitendo viofu, manake havitoki katika asili yake. Haleluya. So mwamini anafaa alambano kutoka katika asili yake. Lakini Yakobo anaonyesha kwamba mwamini badala ya kuchukua, badala ya kulambano kwa kile ambacho tayari amekipokea ndani yake katika Kristo Yesu, yeye anasalisha nini? Chuki, wivu, makomvi. Haleluya. Ambapo anasema haya hayatokani katika asili yenu, ama hivi havitoki katika asili yenu. Na hii ndio maana akaelezea huo mwenendo ambao ni wivu, chuki, kila tendo baya kama usio na faida. Anaeleza kama ni kupoteza. Kupoteza. Naeleza kama ni kupoteza. Ndio hilo neno muvitumie. Neno muvitumie tulisema ni neno tapanao likimaanisha kupoteza. Kupoteza. So inamaanisha kwenye kanisa tunapokuwa tunasalisha matendo mabaya, hatupati faida, ni kupoteza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnajua kwenye ibada Paulo anasema mnakusanyika si kwa faida, si ndio? Sawa na Wanapokusanyika ni sawa na kupoteza, ya ni bure, hampati faida. So mahali ambapo kumejaa haya mambo ni kupoteza na si kupata faida. Haleluya. Swali, hizi tamaa zinatoka wapi? Tamaa zinatoka wapi? Maana kwenye roho zetu tumeona kuna nuru, tumesaliwa na Mungu. So hizi tamaa zinatoka wapi? Yakobo 3:14 mpaka 17. Tusomee. Wacha Sister Rose atusomee hiyo tafadhali. Yakobo 3:14 mpaka 17.
Yakobo 3:14 hadi 17 inasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu,
14 mpaka 17. Ehe. So hizi vitu zinatoka wapi?
msijisifu
Rohoni ama mioyoni?
mioyoni, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Ehe. Ehe. Ehe.
15. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani.
Ehe. So wakati ambapo hizi vitu zinakuwa zimejaa kanisani, ni nani huwa anafurahia hiyo ibada?
Hapana.
Shetani ndio huifurahia, si ndio? Anakuwekwa pale kwa sababu anafurahia vile waamini wanakosana. By the way, waamini wanapokuwa na misoso, mikokoro, nani anapata faida? Mungu ama shetani?
Shetani.
Shetani. Ehe.
16. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko,
Palipo wivu, ehe, hapa ndipo palipo nini?
machafuko,
So mahali ambapo kuna ugomvi, wivu, chuki, vitina, kuna nini? Yanaitwa machafuko. Ehe.
na kila tendo baya.
Na kila tendo baya. Ehe.
17.
Ehe.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Ehe. Haleluya. Mwamini anafaa awe tayari kuona wengine kuwa kitu. Si ati wewe ndio bora tu kuliko wengine. Unafaa umuone mwingine kuwa bora hata kukuliko. Haleluya.
Amen, amen.
Kuna neno kutoka juu. Kuna neno umesoma kutoka juu.
Verse 17.
Lakini hekima itokayo juu.
Juu.
Namba 7 kila ni ili neno lakini hekima itokayo juu ni sawa na Yakobo 1:17. Soma mpaka 18.
Yakobo 1
17 mpaka 18. Hilo neno itokayo juu ni sawa na hili neno ambalo tunataka kusoma Yakobo 1:17.
Yakobo 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu,
Yes. Kutoka juu. Ndio hilo neno kutoka juu.
hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
18.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la ukweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Tuwe kama sana anaposema kila kutoa kuliko kwema. Ni nini kinatolewa hapa? Namba 18.
Uzao mpya.
Eh?
Uzao
Eh? Uzao mpya, si ndio?
ama uzao wa Mungu.
Ama uzao wa Mungu. So kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho. So hapa anazungumzia uzao katika Mungu, si ndio? Ama katika Kristo, kila ambacho kimesaliwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
So hivyo kuna hii kauli ishukao kutoka juu inarejea asili au roho ya mtu aliyesaliwa mara ya pili au kiumbe kipya katika Kristo. Narudia hii kauli ambayo inasema ishukayo kutoka juu, hekima ishukayo kutoka juu. Kwenye alisema, naweza angalia, anasema lakini hekima itokao juu. Nakumbuka kuna mahali anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho Kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Juu. Mianga.
Mianga.
So maanake hii neno kutoka juu ama ishukayo kutoka juu itarejelea nini? Asili au roho ya mtu aliyezaliwa mara ya pili au kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
Yes.
So si kutoka juu mawinguni, ana maana ni aliyezaliwa kutoka kwenye ufufuo wa Kristo au aliyezaliwa katika Kristo Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen, amen.
So Yakobo alikuwa anasisitiza katika maelezo yake ya wapi hizi tamaa zinatoka. So Yakobo anaonyesha kwamba hizi tamaa zinatoka katika, yani zinatoka katika dunia ya tabia ya kibinadamu na shetani. Hizi tamaa zinatoka katika dunia ya tabia ya kibinadamu au na shetani. So kuna dunia ambayo hizi vitu zinatokea. Kuna shetani anahusika pia katika mambo haya. Mfano, wakati Mungu anamwambia Kaini kwamba dhambi iko mlangoni inakuotea. Haleluya.
Amen, amen.
Ukifanya study utakuta kwamba anachokiita dhambi iko mlangoni inakuotea si dhambi kama dhambi. Haleluya.
Amen, amen.
Bali ni kiumbe cha kiroho ambacho kinamnyemelea, kinamshawishi, kinatupa ushawishi wake. So hivi vitendo viofu kuna kuweko na backup yake. Haleluya.
Amen,
Mtu kuonea mwingine vibaya, mtu kutotaka mwingine aendelee, hizi mambo ya vitina, kuna ufufio, vina ulimwengu wao. Bwana Yesu asifiwe.
amen. Amen.
Amen.
Si katika ulimwengu wa Mungu, si katika ulimwengu ambayo sisi tumesaliwa ndani. Maana katika ulimwengu ambao sisi tumesaliwa ndani, tunaambiwa hakuna kilio huko, si ndio? Hakuna nini? Kuungua. Hakuna maumivu. Na hapo ndio kwenye roho zetu zimefanya nini? Zimeketi pamoja na Kristo. Haleluya.
Amen, amen. Kwa kusoma pia Waefeso inaelezea hiyo. Waefeso 2:1 na 2.
Au umesha hata ndio nataka kusoma. Hiyo ndio mstari inafuata. Waefeso 2:1 mpaka 3. Hebu Rose tusomee. Ako sawa kabisa. Yaani kwenye next verse yenye tunataka kusoma. 2:1 mpaka 3.
Waefeso 2:1 inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Ulimwengu huu. So kuna huyu mfalme wa uwezo wa anga.
Anga.
So huyu mfalme wa uwezo wa anga asungumzii direct mtu ama wafalme direct. Kuna jamaa yuko, kuna roho fulani. Haleluya.
Amen.
Roho mchafu, pepo.
Roho yule atendaye kazi sasa katika
Huyu so anasema ambazo mlisiendea zamani kwa kuifuata kawaida ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
anga,
Anasema huyu mfalme wa uwezo wa anga ni roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa.
atendaye kazi kuasi.
So vitendo ambavyo vinatajwa, vitendo vya mwili hapa, wivu, chuki, nini, hivi vitu vinapatikana kwa mtu yupi?
Asiamini.
Asiyeamini ndio anaitwa mwana wa, huyo ndio mwenye wivu, ndio mwasherati, yaani ndio haya yote viti na kila kitu kinatajwa kwa.
Kuasi. Fitina.
So sasa sikia, mtu ambaye hachaamini Injili na huwa asengenyi, Mtu ambaye hachaamini Injili na huwa asengenyi watu, aoni wivu, tutamuitanisha na hizi vitu au tutamuitaje?
Tunamwitanisha.
Tutamuitanisha nazo, si ndio? Yeye ni mwenye dhambi, ni mwenye wivu, hata kama haonei watu nini? Maana hiyo ndio asili yake. So hii asili si asili ya muamini. Yakobo anafundisha hivyo. Hii si asili yenu. Tukishikanisha na vifungo vya Paul anaonyesha kwamba mlikuwa hivyo kabla, si ndio? Sasa mmekuwa wapya katika Kristo Yesu. Haleluya. So kuna roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. So nani anatenda kazi katika wana wa Mungu? Ni roho wa Mungu, si ndio? Mungu mwenyewe. Nani ambaye anatenda kazi kwa watu ambao hawajamwamini Kristo?
Roho wa kuasi.
Mkuu wa anga.
Mkuu wa anga. Roho yule, roho mchafu, si ndio? Alafu anaendelea namba 3, ambazo zamani
Ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao.
Tulikuwa hivyo, katika tamaa Hizo tamaa zenye zinaongelewa wapi?
za miili yetu.
Na Paul na Yakobo zenye tunaongelea,
Tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia. Tukawa kwa tabia yetu hasira kama na hao wengine.
watoto wa Yes, hallelujah. So waandishi wanajaribu kutufundisha nini? Sisi hatufai kutembea katika hayo, si ndio? Tumebadilishiwa, tumepewa asili nyingine. So tutembee sawasawa na nini? Asili yetu. So mwamini ambaye ni mtendaji wa neno ni yule ambaye anatenda asili yake. Hallelujah. Glory to God.
Glory.
Yakobo 4:4.
Yakobo 4:4 inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. 5.
Hapo tu. Kuna neno enyi wasinzi.
Wazinzi.
So hili neno wasinzi linaweza kueleweka vyema kama sinaa, mna sinaa yani. Enyi wasinzi, mna sinaa, mko na sinaa. Na hii itatusaidia kuelewa vizuri, hii inatusaidia kuelewa vizuri kile ambacho Yakobo alikuwa anarejelea katika maandiko yake. Na hili neno wasinzi limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki moijalis, M O I, moi, moi ya kawaida, moi, M O I, alafu C H, C H, alafu A for apple, alafu L I S, moichalis. Neno wasinzi ni moichalis. Sasa tumeandika, eh? Ni muhimu kutambua kwamba sio wakati wote linapotumika na waandishi linarejelea uasherati. Yaani hili neno si wakati wote linapokuwa linatumika na waandishi kwamba linarejelea uasherati. Maana si unajua mtu akisoma tu wasinzi, kila kina ring tu kwa akili yake, mnaelewa, eh? Ni mtu ambaye anaenda na
watu wengi,
wanawake, vitu kama hizo, eh? Mtu ambaye anatoka nje ya ndoa. Tuko pamoja?
Hebu rudia.
Ni muhimu kutambua kwamba sio wakati wote linapotumika na waandishi linarejelea uasherati. Yaani si wakati wote. So linafaa lieleweke kwenye muktadha wake, si ndio? Haleluya. Ni muhimu kutambua nini? Kwamba sio wakati wote linapotumika hili neno wasinzi linapotumika na waandishi linarejelea uasherati. Si wakati wote. Kwamba unapokuwa tu unasoma neno wasinzi, wewe unaona uasherati.
Mtu ambaye anaanyaanya. Si wakati wote linapokuwa linatumika na waandishi. Haleluya.
Amen.
So ni vizuri unapolisoma neno hili ulisome kwenye muktadha na uelewe alikuwa anazungumzia nini, si ndio? Mara nyingi limetumika kuongelea mwenendo wa mwili. Mara nyingi limetumika kuongelea mwenendo wa mwili. Mara nyingi. Enyi wazinzi. Mtu ambaye anaenenda mwilini anaweza kuwa mwasherati, nini? Anaweza kuwa mwenye wivu, mwenye chuki, pata ataitwaje jameni? Mzinzi. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye anaenenda mwili na ni muamini, ni muamini anayeenenda mwilini.
Mwilini.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha tuangalie mifano ambamo hili neno limetumika ndio tuelewe vizuri. Tusomee Matthew chapter 12 verse 38 na 39. Matthew 12 38 mpaka 39. Nataka tuone venye hili neno limetumika ndio tuone kwamba si wakati wote unapoona hili neno, na kuna mahali nilisema pia linatumika kama sinaa. Haleluya. Mna sinaa. Mna sinaa. So tuone namna limetumika ndio tuone kumbe si kila mara lina Matthew 12:38 na 39 utatusomea. Yaani tunataka tuone si kila mara linapo, maana unaona ukweli ni huu. Neno hili ukilisoma kwa Biblia, enyi wazinzi, ukaanza kufundisha, kuna watu wakisikia ukitaja enyi wazinzi, ni nini wanangojea ufundishe Matthew?
Mtu ambaye anahanyahanya.
Sasa kama kuna bibi, kama kuna mama mume wake anatoka nje, anasema wonderful, leo mtu atachapwa nje.
Pastor mbili.
Kama ni mume mke wake anatoka nje anasema wow, leo ibada ni ya baraka. Alafu maana anatarajia kuona ukichimba hiyo area upige mtu makombora. Sasa akiona unafasiri tofauti, haya jamaa, hii ndio huwa nakasirika. Au fafanui maandiko vizuri. Hii imesema vizuri wazinzi. Alafu anza kusema mambo mengine. Hapana. Soma sasa.
Mathayo 12:38 inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu, wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. 39. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya
Kisasi kibaya na cha sinaa, ndio hilo neno wazinzi.
na cha zinaa chatafuta ishara,
Chatafuta ishara,
wala hakitapewa ishara, ila ishara ya nabii Yona.
Kisasi kibaya na cha sinaa. Kwa nini wameitwa hivyo?
Sababu
Ha? Kwa sababu wanatafuta nini?
ishara.
Ishara. Au wanataka kuona nini?
Ishara.
Ishara. Wanaacha ya Kristo? No. Wanaacha na hati ya Mungu? No. Hao wako na so watu ambao wanatafuta ishara, miujiza na maajabu
Kwa kanisa ni mawazinzi.
wanaitwa wazinzi. So kuna wazinzi wengi, si ndio? Watu ambao wanatembea kwenye mienendo kama hizi ni wengi tu wako. Kuna watu wamejaa kanisa hivi kwa sababu ya nini?
Ya ishara na miujiza.
Ya ishara na miujiza. Nilikuwa nasikiza msichana wangu jana akiongea na mama yake. Akasema GNC kweli ni ma GNC. Nilikuwa nimenyamaza tu nasikia. Hiyo siwezi ongea saa hii. Takuja kuongea tu mbeleni. Maana akaa anasema kwamba mtu fulani, sisi kama GNC tunapomwangalia sisi tunajiuliza anahubiri nini? Maana ni kama committee, inaitwa committee ya?
Comedian.
Komea. Yaani sarakasi sarakasi hivi.
Mambo mambo hivi. Naita mtu unamwambia umeonaje, nilikuwa vitu kama hizo hizo tu za miujiza miujiza, kuja tukusafishie. Anasema sasa, ukimwambia Gen Z usafishe nyota ya Gen Z.